Yusuph Salim Hussein atafuatiwa na Mheshimiwa Almas Maige na Mheshimiwa Hussein Bashe ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa maneno ya mshairi yafuatayo, na naomba waheshimiwa mawaziri wanisikie namna gani mshairi huyu aliiasa nafsi. Alisema, huku giza lajikita, nafsi yangu inuka, sikuiti kwa kukuteta, nafsi yangu sijeshituka. Akasema, nakuita uje na zibo, nafsi yangu sijezibuka, kama hakio ni robo, nafsi yangu kilo epuka, siwe na matobotobo, nafsi yangu utaaibika. Nakuita uje na fungo, nafsi yangu sijefunguka, umeumbwa kwa udongo, nafsi yangu utaondoka. Basi uache maringo, nafsi yangu jua tauka. Unijie na stara, nafsi yangu umesitirika. Uje ukitia idhara, nafsi yangu utaumbuka. Maisha ni msafara, nafsi yangu unakumbuka. Sinijie na hasira, nafsi yangu utahasirika. Sinijie na papara, nafsi yangu utanichoka. Bali uje na subira, nafsi yangu utatukuka. Kama waja na kiburi, nafsi yangu bora geuka. Kwangu uje na hadhari, nafsi yangu utasalimika. Ya dhahiri ama siri, nafsi yangu yameandikwa. Haya basi, kwa kuwa asema haya kuwa msikivu, nafsi yangu semezeka. Dunia mti mkavu, mara waweza kung'oka. Huwabwaga wenye nguvu, nafsi yangu utanusurika.
Mheshimiwa Yusuph, bajeti sasa.
Mheshimiwa Spika, nimeanza maneno haya kusudi madaktari wetu hawa wa uchumi wanisikie. Mheshimiwa, kwa muda wa miaka mitatu mfululizo tulikuwa tunaionyesha serikali namna gani uchumi wetu unaanguka, namna gani tunapata hasara, namna gani maisha ya Watanzania yanakuwa magumu, lakini kiburi, dharau, jeuri kikawa ndio kimewatawala madaktari wetu hawa wa uchumi. Mheshimiwa, tulisema mfumo wao wa kodi zilizopitiliza kiasi zinaua biashara. Tukasema, binafsi nimesimama kwa maiki hii na kiti hichi nilichokaa mwaka jana, nikawaambia zaidi ya mahoteli 56 pale Kariakoo yamefungwa na majumba yamebadilishwa matumizi. Kwa hiyo hakuna wageni wanaoingia. Mabasi yaliyokuwa yakileta wageni wale hayana kazi, wafanyakazi waliokuwa pale hawana ajira, porters waliokuwa wakifunga mizigo hawana, restaurant zile hazifanyi kazi. Wakawa hapa wanakuja na maneno ya kwamba wao wamejidhatiti na wako vizuri. Baada ya miaka mitatu Mwenyezi Mungu ameleta rehema zake. Rais ameona kwamba nchi inadidimia, amekutana na wafanyabiashara tuliokuwa tulikieleza sisi kwa muda wa miaka mitatu, lipi ambalo wafanyabiashara hawakumueleza Mheshimiwa Rais? Kwa hiyo wajitathmini madaktari hawa, wana haki ya kuweko pale kama ni waungwana, kama ni waungwana wajiuzulu. Sababu kila kitu tuliwaeleza na tukawashauri na wakaleta dharau kwamba wao wamejipanga katika uchumi. Mheshimiwa, jana mchangiaji mmoja amesema kwamba miradi tunayofanya hii mikubwa ni mizuri na inatakiwa ifanywe. Well, ndivyo, lakini katika uchumi wetu huu niliwapa mfano kwa sababu wameleta mtaalamu wao mmoja hapa akatupa semina, anatupa mifano kutoka wizara yao hiyo ya biashara, anatupa mifano, tunamuuliza masuala anakwepa. Tukawaeleza namna gani Sweden, nchi za Scandinavia zinakuza uchumi wao, tukawaeleza. Waheshimiwa, Mwenyezi Mungu mkubwa. Juzi kuna shirika moja hili la mawasiliano limempa rais trilioni 3. Airtel wamempa rais trilioni 3. Sasa tuchukulie bilioni 3? Sasa tuchukulie mashirika yote ya simu yafanye vile, tuwe na viwanda 20 vifanye vile, tuwe na makampuni ya kilimo na wachimba madini wafanye vile, Ndiyo Sweden inavyoendesha uchumi wake. Ile bajeti yao yote ni zile donations zinazotokana na wafanya biashara, na zinatokana kwa sababu wameweka mazingira sawa, wameweka mazingira wezeshi, wameweka uwazi katika biashara zao. Kwa hiyo mfanya biashara hana hofu ya kufanya biashara yake, anafanya biashara, inapofika mwisho wa mwaka anafanya hesabu, anaichangia serikali yake. Sasa fedha ile inatosha wao kwa bajeti yao, na surplus ile ndio wanatusaidia sisi katika nchi zetu. Kwa ile income inayotokana na makusanyo ya serikali ndio wanakuja kwenye miradi yao mikubwa kama ya kwetu hii ya Stiegler's au SGR na ndege. Hasa sisi tunaichukua bajeti ndogo tunayokusanya ambayo haitoshelezi, tunaingiza kwa miradi mikubwa. Unaokuta Watanzania leo wanasafa katika maisha, ni kwa sababu ya mipango yenu mibaya. Na tulikuwa tukikushaurini humu, ikawa hapa Bi Ashatu anakuja hapa anatushikia kiuno na kuambia, Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya tano imejizatiti, hatuna hofu, tutakwenda hivi, tutakwenda hivi. Leo baada ya miaka mitatu, kwa nini mnaramba matapishi yenu? Kile kile tulichokuwa tunakieleza mnakikataa, leo mnakirudia kile kile. Kwa nini mnaramba matapishi yenu? Mheshimiwa Spika, wataalamu hawa ndio kweli wanaomshauri vibaya rais na wanatupeleka kubaya.
Mbona Mheshimiwa Yusuph, mimi naona unalaumu lakini husemi concretely ni maeneo gani, ni kitu gani, yani unapiga jumla jumla tu, lawama za jumla tu.
Mheshimiwa, nilisema mwaka jana hapa, kodi ya kontena moja milioni 40 pale bandarini inatuulia biashara yetu, na wafanya biashara wanachukua kontena hiyo hiyo inapita as a transit, ikifika Uganda wanalipa milioni 10, biashara ile ile inarudi. Hizi mashati na vitenge tunavyouziwa hapo nje na mashuka vinatoka Uganda, inapita hapo. Niliyasema hayo, jeuri na kebehi ikaja hapa hapa, Mheshimiwa Spika. Sasa Mheshimiwa Spika, nataka kuwashauri tena wachumi wetu hawa, wapi tutapata fedha ili kuokoa hapa tulipo? Mheshimiwa Spika, kuvunja ni mara moja, lakini kujenga inakuchukua muda mrefu. Wametuulia uchumi kwa muda wa miaka mitatu. Si kazi rahisi kuujenga uchumi, na nilisema huwezi kuona maendeleo ya taifa kiuchumi kwa miaka 5 au 10, sio rahisi, nilisema, kwa sababu kama taifa kujenga uchumi ni kitu kimoja kinahitaji mipango na muda mrefu. Nilisema hivyo. Sasa nakuonyesheni la kwanza, Mheshimiwa Matari siku zote anapiga kelele kuhusu uvuvi wa bahari kuu. Mheshimiwa Spika, meli moja ya uvuvi kwa utafiti uliofanywa inaweza ikaingizia serikali yetu dola milioni 65 kwa mwaka. Hayo yanazungumzwa tu, hayajafanywa. Mheshimiwa Spika, kama tutaimarisha utalii katika ukanda wa bahari huu, utalii wa fukwe, tukafanya diving, tukafanya snorkeling, tukafanya fishing, tukafanya utalii wa historia, tukafanya utalii wa kiutamaduni, pato la utalii GDP ya taifa inaweza kutoka asilimia 17 hadi asilimia 40 kwa muda mfupi sana. Kinachohitajika hapa katika utalii ni triangle, vitu vitatu tu. Waweke pamoja jamii, iweke pamoja wawekezaji, serious investors, ikae na serikali, waweke mfumo ili sheria zisigongane, serious investors waje wawekeze, tutaboost uchumi wetu. Tunakuelezeni hilo la pili, tunapiga kelele mwaka wa tatu, bado hakuna mkakati wowote wa utalii uliopangwa katika ukanda wa bahari kuu. Waheshimiwa, biashara ni lazima uweke mazingira wezeshi, uweke mazingira ya uwazi. Mtanzania awe ana uwezo wa kujua naenda kuchukua simu hii China na inunua shilingi ngapi, nitailipia kodi shilingi ngapi, awe anaweza kufanya kule kule.
Mheshimiwa Yusuph, malizia.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, mimi nimewashauri na wakiwa tayari nitawashauri wataalamu wao waliosoma Amerika wametudanganya na tuliwauliza maswali wakajibu, tutawapa mifano ya nchi mbalimbali. Sisi hatukusoma, na Mheshimiwa Karume marehemu alituambia tumesoma hatukujua, tumejifunza tumetambua. Tukienda huko kwa wenzetu tunajifunza kwa nini waendelee, sisi tukwame.
Kwa nini tunajifunza hayo mambo? Sasa tunapokushaurini waheshimiwa, tunaomba muwe wasikivu.
Asante sana.
Na kushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.